Ni mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara unaowakutanisha wekundu wa Msimbazi Simba pamoja na Namungo Football Club ambayo haiko katika mazingira mabaya sana kunako msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara, ikiwa nafasi ya 5, ikiwa ni mara baada ya kucheza mchezo wake wa 15 na ina alama 28, lakini Simba ndo kinara baada ya kucheza michezo 16 ana alama 41, ambako anakutana hii leo na kuweza kuonyeshana nani mbabe zaidi. Je, ni Simba ama ni Namungo? Ataendelea kujiimarisha katika nafasi zake na kupanda zaidi, ambako yuko chini ya Young Africans ambaye naye amecheza michezo 15 akiwa na alama 28 zinazolingana na Namungo. Kama atafanikiwa kupata ushindi, manake atapanda juu ya Young Africans na kumshusha katika nafasi ya 4 ambayo ameshikilia kwa idadi ya magoli ya kufungwa na kufunga, yeye akiwa na matatu, Young Africans akiwa na manne. Juu yake kuna Coastal Union, Azam na Simba inayoshikilia nafasi ya kwanza. Simba anaenda kucheza mchezo wake wa 17 huku Namungo akienda kucheza mchezo wa 16, wakiweza kuona nani atakaibuka na ushindi katika pambano hilo. Dakika 90 zitaamua, je, ni Simba ama ni Namungo atakayepata matokeo ya kuvutia zaidi. Kwa upande wa mashabiki wenyewe wanaonekana kujipanga zaidi kuweza kuhitaji matokeo ambayo yanaendana na kile ambacho kitafanyika kunako dimba hilo. Simba wakiwaalika Namungo ambao wametokea Lindi kwa Waziri Mkuu Kassim Majaliwa Kassim, mbunge pia, na ni moja kati ya kitu ambacho kimewezekana kwa kiasi kikubwa, ikiwa ni pamoja na mazingira ambayo yameshakwisha kuandaliwa na mchezo unapigwa kileo, na Simba ndio wenyeji wa pambano na wametoka kwenye mchezo wa kombe la FA, inazungumzia Azam Sports Federation Cup dhidi ya Mwadui kunako dimba la Taifa jijini Dar es Salaam, na kufanikiwa kuweza kuwaondoa na kutinga katika hatua ya 16 bora, wakiwa wanacheza hatua 32 bora. Waliwaondoa kwa idadi ya mabao 2-1 kunako dimba la Taifa, na baada ya hapo wanaenda kwenye mchezo wa ligi kuu wakiwa na nguvu na imani kubwa, ikiwa ni mara baada ya kuweza kupata ushindi huo. Lakini pia imani yao kubwa ni kwa sababu bado wako kileleni na alama 41, ambaye anamfuata ni Azam ana pointi 35, wakiwa wanalingana michezo yote ambao wameshakwisha kucheza mpaka sasa, ikiwa ni tofauti ya pointi kama 6 hivi, yani ya michezo miwili. Kwa hiyo Simba anahitaji kutumia nguvu kubwa zaidi, akili pamoja na uwezo wake kuweza kushinda mchezo huo, ambako timu nyingi zinaonekana kucheza idadi ya michezo 17 zikifuatana na michezo 16 ni chache, yani mbili pekee ndizo ambazo zimecheza michezo 15. Nazungumzia Young Africans pamoja na Namungo ambao wenyewe hao wanaoburuza mkia ni Ndanda Football Club wenye alama 9, Stand United kutoka wa pili kutoka mwishoni, Singida United wa pili kutoka mwishoni wana alama 10, lakini Mbeya City watatu kutoka mwisho wana alama 13 wakiwa wamecheza michezo yao 17, lakini KMC nafasi ya 17 wakiwa na alama 17. Tukilitazama pambano la wekundu wa Msimbazi Simba linaleta sura ya kipekee ikiwa ni nafasi ya 5 inakutana na nafasi ya kwanza, nazungumzia vinara wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Kwa hiyo itakuwa ni mchezo ama moja kati ya michezo ambayo ni ya kuvutia zaidi na kuweza kuona ni kwa namna gani ya kuweza kupata matokeo yanayostahili katika pambano hilo muhimu kwa pande zote mbili. Sio Simba wala Namungo, wote wanahitaji matokeo ya kuridhisha katika kuhakikisha kwamba wanajiweka katika mazingira mazuri. Simba akihitaji kuendelea kujikita zaidi kileleni na kuendelea kutengeneza mazingira mazuri, ikiwa ni pamoja na kuendelea kujiimarisha zaidi pale kileleni, lakini Namungo anataka kujihakikishia nafasi. Kwa hiyo watapambana kuweza kuhakikisha kwamba wanapata ushindi katika pambano hilo ili kuendelea kuweka mazingira yao salama zaidi, ambako wamejitahidi, wako nafasi ya 5. Kuna baadhi ya klabu zingine kongwe, lakini katika nafasi hizo wala hawajasogelea, lakini pia wanalingana vyema sana na Young Africans, na kwenye pambano hilo wanaingia wakiwa na imani kubwa pia kwamba huenda wakapata matokeo mazuri kwa mujibu wa kocha wao. Namzungumzia kocha wa Namungo ambaye yeye amewapiga mkwara Simba Sports Club katika game hiyo ya hii leo ambayo inafanyika. Anaitwa Hatimana Thierry, kocha mkuu wa Namungo, ambaye yeye amezungumza ikiwa ni muda mchache baada ama kabla ya mchezo huu, na baada ya hapo akaweka bayana namna alivyojipanga kuelekea katika pambano hili na mengine mbalimbali. Hapa anaeleza zaidi kuhusiana na namna alivyojipanga kuelekea kwenye pambano hili muhimu, na baada ya hapo nini matarajio yake kwenye mchezo huo. Huyu ni Hatimana Thierry, karibu.
Haukosei, ni kweli tunajitayarisha kucheza na Simba.
Kwanza tu ningeanza kunukulu kauli ya mwenyekiti ambaye anatoka hapa. Nafikiri alisema lengo la timu. Lengo la timu ni kuwa kwanza ni kubakiza timu Premier League, alafu nakuja zile nafasi 10 za mwanzo. Unajua kwa kweli inabidi tujilinde. Kwanza lengo letu na sisi na Simba linapishana. Najua kama mechi wenyewe wanatizamia mimi, lakini lengo linapishana. Lakini mkishakuwa mko sehemu moja au daraja moja, kwa hiyo kama hiyo haitishi tena. Heshima tunayo kwa kuipatia Simba, tunajua hata nafasi yenyewe inachukua, unaona kama na experience ambayo wanao, lakini kwenye Premier hivi tuko pamoja, nafikiri itakuwa ni mechi tu ambayo tutapambana sisi tukatafuta hizo pointi tatu. Kwa hivi sasa ambaye nafasi tunachukua, hatuna oga ya timu yoyote, hata kama ingalau kama tulikuwa tunaheshimia Simba kama kawaida, kama mdogo anapasha heshimia mkubwa, lakini naamini kama kesho itakuwa mechi nzuri na sisi wote tutapigania kwa kugombania hizo pointi tatu.
Lakini kocha, kuwa katika nafasi 10 tangu msimu umeanza mpaka hivi sasa, nafikiri kisaikolojia imejenga vipi vijana wako kuelekea mchezo mkubwa kama huo dhidi ya Simba?
Kwa sasa kizuri kisaikolojia tuko vizuri kwa ajili na ukitizama kwanza kikosi ambaye wengi wao ni wachezaji ambao nilitoka nao, nilipanda nao daraja la kwanza. Ndio kikosi nafikiri 80% ndio wachezaji ninao. Tulikuwa na tatizo moja tu, kama mechi za mwanzo za away za nje tulipoteza. Lakini kizuri nadhani ni wachezaji ambao wanajifunza na wanakubali kufunzwa. Hivi tulijifunza nafikiri hizi mechi tatu zinazokuita mliona kama tulichezea nje na tumeshinda. Kitu ambayo kilitusaidia kujenga kisaikolojia na kutupatia self confidence. Kuheshimu mtu sio kusema kujilinda. Unajua kwanza sisi kwa kweli hatuna pressure yoyote. Unajua si kufungwa na Simba hakuna miujiza yoyote. Ila sisi kufunga Simba ndio miujiza. Kwa hiyo inaonekana sisi hatuna pressure yoyote. Tutacheza tu kama kawaida kucheza, na ndio maana nilikuwa tunakuja na sisi kutafuta hizo pointi tatu. Ikiwa kama tutashinda haina tatizo lolote. Lakini naamini kama kesho tutafanya vizuri. Ndio maana kwamba hatuna pressure yoyote. Kushindwa sisi na Simba sio maajabu. Sisi kushinda Simba ndio itakuwa maajabu. Na hiyo tunatarajia kama kesho kuna kitu kizuri kitafanyika.
Mbona kama umekata tamaa?
Haujanisikia. Haujanielewa vizuri. Na kuonesha kama sisi hatuna pressure yoyote. Ni kusema tutakuja tu kwa free. Unanielewa? Sio kama kucheza tu. Ukiwa kuna pressure ni kusema na plani yako inaonekana kama unakuja kujilinda tu. Sisi hatuna pressure yoyote, tutakuja kucheza tu kwa free mpira wetu. Naeleweka hapo nafikiri? Ndio maana kwambia kama nasema hivi pointi tatu ziko pale za sisi wote zenye tunakuja kupigania.
Tunapigania.
Michael, au Kiswahili changu kidogo kinaeleweka eh?
Huyu ni kocha wa Namungo Football Club akiwapiga mkwara Simba Sports Club kwenye gemu ya hii leo ambayo itapigwa saa 10 za jioni na kushuhudia moja kati ya pambano zuri sana ambalo litawakutanisha miamba ya soka hapa nchini Tanzania. Nazungumzia Simba Sports Club akiwa hawa ndo mabingwa watetezi wa ligi kuu Tanzania bara, lakini pia ndo vinara ambao wanaongoza wakiwa na alama 41 kileleni, ikiwa ni mara baada ya mchezo wao ama michezo yao miwili ya mwisho ya ligi kuu walicheza kule mkoani Mwanza wakikipiga dhidi ya Mbao Football Club na kuwachabanga goli 2-1, na baada ya hapo wakacheza dhidi ya Alliance Boys, watoto wa shule, wakawafundisha kuhusu masomo ya mpira, wakawapiga goli 4-1. Simba wakarudi Dar es Salaam wakakipiga kwenye mchezo wa kombe la Azam Sports Federation Cup dhidi ya Mwadui Football Club, miongoni mwa michezo iliyokuwa ikitajwa kuwa migumu, lakini Simba akafanikiwa kupata ushindi wa goli 2-1. Magoli yalikuwa kambana Clatous Chota Chama Mwamba Lusaka, ambaye pia alishirikiana vyema na Francis Nyambura Kahata, wakahakikisha wanatengeneza momentum nzuri. Dakika 90 zinakamilika, Simba 2 Mwadui 1. Goli lilofungwa na Mwadui mapema kabisa ndo aliwatangulia Simba. Kwa hiyo walikuwa na mazingira mazuri ya kuweza kuhakikisha kwamba pambano lile lingeisha mapema, lakini Simba wakautumia uzoefu wao na kuweza kushinda chini ya kocha Sven Vandenbroeck akishirikiana na kocha Seleman Matola ambao anadaiwa kwa sasa kama hawako sawa sana. Hiyo taarifa nitakuletea kwa umakini, ni makala hiyo ambayo nitakuletea kwa umakini namna utaratibu wake ulivyo, kwa hiyo utaelewa vizuri zaidi. Lakini kuelekea kwenye pambano hili kumekuwa na mitazamo mbalimbali ya pambano hili, kila mtu akizungumza kivyake kuhusiana na namna ambavyo anaiona Namungo, lakini namna ambavyo Simba wataingia katika pambano hili ambalo linaonekana kuwa moja kati ya pambano muhimu kwa pande zote zaidi, lakini pia Namungo wakijitahidi kuweza kutengeneza mazingira mazuri ambayo huenda yakawaweka kwenye wakati mzuri zaidi wa kuendelea kuwa Kwenye nafasi zile za juu ambazo ni muhimu kwa timu zote, kwa maanisha nikizungumzia upande wa Simba lakini pia upande wa wekundu wa Msimbazi Simba ambao nao wanaonesha kiasi kikubwa, yani Simba pamoja na Namungo ndio kitu ambacho nilikuwa nakimaanisha hapa. Lakini kubwa zaidi jingine ambalo limeendelea kuchukua nafasi ni kwa namna ambavyo maandalizi ya timu zote yamefanyika. Simba wamefanya maandalizi yao ya mwisho kunako uwanja wao ulioko nje kidogo ya jiji la Dar es Salaam, nazungumzia pale Simba Mo Arena Bunju. Lakini pia Namungo wametua Dar es Salaam siku mbili zilizopita katika maandalizi ya mwisho mwisho ya pambano lao, na umemsikia hapo kocha alivyokuwa akizungumza kuhusiana na pambano hilo. Lakini pia kubwa zaidi ni kwamba Namungo anaingia kwa mara ya kwanza kwenye pambano hilo akiwa amevaa jezi zilizoandikwa SportPesa kwa mara ya kwanza, ikiwa ni baada ya kuingia makubaliano na SportPesa katika kuhakikisha kwamba ni wadhamini waliowapa milioni 120 kwa mwaka ambazo zitatumika na kuweza kuwa muhimu zaidi kuelekea kunako mkakati huo. Hapa anazungumza na ni makubaliano yaliyofanyika na Namungo ambako amepata dila milioni 120 kama wadhamini wakuu wapya wa Namungo Football Club kutokea kule Lindi. Mimi naitwa Kevin Novati. Hakikisha unaacha maoni yako baada ya kumaliza kusikiliza ama kusikiliza makubaliano yao. Waliingia SportPesa wakiwa ni mara ya mwisho, yani wanaingia kwenye mchezo huu na ndo kwa mara ya kwanza wakiwa wanaingia udhamini huu. Inaweza ikawapa nguvu kuweza kufanya mazuri kwenye mchezo huu dhidi ya Simba ama la, tusubiri kuona.
Asanteni kwa mahudhurio mazuri. Leo tunakuja kivingine kidogo. Kama mlivyosikia tuko na katibu mkuu wa TFF Bwana Kidau, lakini vile vile tuko na Bwana Zidadu, yeye ni mwenyekiti wa klabu ya Namungo kutoka mkoani Lindi. Tuko hapa mbele yenu leo kutangazia umma wa Tanzania kwamba SportPesa pamoja na Namungo zinaingia katika makubaliano ambapo SportPesa itakuwa ni mdhamini, sehemu ya udhamini mkuu wa Namungo. Namungo sasa hivi wanadhaminiwa na Vodacom kama main sponsor, lakini sisi tutakuwa ni wadhamini wengine wanaowadhamini wengi kidogo, na nafurahi kuona kwamba tunaingia na udhamini na timu ambayo imejishughulisha kuweza kujipatia wadhamini zaidi. Tunaona kuna Mo, kuna CRDB, na sisi tunakuwa wadhamini wengine. Tuna sehemu kubwa kama mtakavyoona kwenye jezi, sehemu yetu ambayo jina letu la kampuni itaonekana Simba na baadaye Singida United. Safari hii ni zamu ya Namungo kuweza kuyatumikia yale mafanikio ambayo yanaweza yakapatikana kwa uwepo katika familia yetu hii. Huu ni udhamini ambao utakuwa ni wa shilingi milioni 120 ndio tunazoanza nazo, lakini baadaye yatakuwepo majadiliano mengine ya kuweza kuona kwamba tunapandishaje viwango mara baada wenyewe watakapomaliza udhamini wao na Vodacom, tutaangalia jinsi gani ya kuweza kuingia kwa nguvu zaidi. Basi niwapongeze sana. Mkataba wetu tutausaini muda mchache unaokuja, lakini hili tu litoshe kwamba sasa tumeingia makubaliano na Namungo kwa mwaka huu wa 2020, sisi tukiwa ni sehemu ya udhamini mkuu wa Namungo Sports Club.
Naitwa Mr. Hassan Zidadu Kungu, ni mwenyekiti wa Namungo Football Club. Namshukuru mkurugenzi wa SportPesa Mr. Abbas Talimba kwa kutuona na sisi ni sehemu ambapo tunaweza kuitangaza SportPesa, lakini pia ni sehemu kama vile ya kuweza kusaidia changamoto, kwa sababu timu zina changamoto kubwa sana. Lakini pia nimpongeze katibu wa TFF kwa ushirikiano wake mkubwa. Nadhani haya yameweza kufikia hapa kutokana na ushirikiano wake, lakini pia anatamani timu zake ziweze kufanya vizuri na zidhaminiwe ili zisiwe na changamoto ya kutosha. Lakini pia nimpongeze Mr. Twaha Mpembenwe, huyu ni mwenyekiti wa baraza la michezo wilaya ya Ruangwa, ambapo naye alikuwa ni sehemu kubwa sana ya majadiliano haya ya SportPesa na ambapo amefanikisha leo kufikia hapa. Lakini kubwa zaidi tunafurahi sana tena sana Kwa kudhaminiwa na kampuni kubwa kama SportPesa. Hii ni faraja kwetu na hii itasaidia sana sisi kufanya vizuri, na tunatamani sana tufanye vizuri ili baadaye next season sasa waweze kutupandishia huu mkataba uwe mnono zaidi. Tunatamani mno kwa sababu huenda ndo kwanza tumeanza sasa, lakini pia ameingia katikati SportPesa, lakini pia anataka tuaone nini sisi tunafanya, lakini tunataka tumshawishi aweze kutupa mkataba mnono zaidi kwa kufanya vizuri, na hii itakuwa ni chachu au motivation kwa wachezaji kwa mechi yetu ya kesho. Tunataka tumuonyeshe mkurugenzi kesho kwamba hajafanya vibaya au hatojutia uamuzi wake wa kuidhamini Namungo. Kwa hiyo udhamini huu ni msaada mkubwa kwa Namungo, na udhamini huu niseme ni chachu kubwa sana, kwa maana ya kwamba zile changamoto ndogo ndogo au kubwa zinakwenda kuisha, kwa maana itasaidia maeneo ya mishahara na mambo mengine madogo madogo, kwa sababu tuna struggle sana kwenye mambo hayo, lakini kwa sasa tutakuwa ile hatuta struggle tena kwenye mambo ya mishahara ya wachezaji, hatuta struggle tena kwenye mambo ya usafiri na mambo mengine ya accommodation na mengine tena.
Mimi nianze kwa kupongeza pande zote mbili kwa maana ya SportPesa Tanzania pamoja na Namungo. Kwetu sisi SportPesa ni wadau wakubwa wa TFF kwa maana ya watu ambao wamewekeza fedha zao kuweka chachu ya maendeleo ya mpira wa miguu kwenye nchi yetu. Wamekuwa wanadhamini timu mbalimbali kama alivyosema, sasa hivi ni sponsors wa Yanga pamoja na Simba, lakini vile vile wamekuwa wanaleta mashindano mbalimbali ambayo mwisho wa siku yamekuwa yanaongeza viwango vya wachezaji wetu hasa wale wa ndani, na pale wanapokuja kutumikia timu ya taifa wanakuwa na viwango bora. Ikumbukwe msimu uliopita tulipata mechi moja kubwa kabisa ambayo ilitikisa duniani kwa maana ya Sevilla kuja kucheza hapa nchini Tanzania. Wenzangu mimi kwa maana ya makatibu wa FA hizi Afrika walikuwa wanajiuliza ni Sevilla yenyewe. Kwa hiyo sio jambo dogo, lakini yote hayo yamewezekana kwa sababu ya SportPesa. Kwa hiyo wamekuwa ni wadau wakubwa wa mchezo wa mpira wa miguu, na uwepo wao sisi kama TFF tuna ushukuru sana uongozi wa SportPesa Tanzania kwa kazi kubwa ambayo wamekuwa wanafanya kwa kushirikiana na sisi kuhakikisha kwamba tunasogea mbele. Kwa hiyo ni jambo kubwa na msiishie hapa. Kama alivyosema, sisi TFF kazi yetu na wajibu wetu ni kuhakikisha kwamba vilabu vyetu vinavyocheza ligi kuu tunaviwekea mazingira mazuri ya kuweza kupata sponsors wengi wa kutosha ili kupunguza mambo yale ambayo wamekuwa yanawakwamisha kwa namna moja au nyingine.